And somebody will ask why. Why do you all the time you come here is about the rapture, the rapture, the rapture?
Naongea kuhusu unyakuzi wa kanisa, na mtu huenda atajiuliza ni kwa nini kila wakati uko hapa unaongea kuhusu unyakuzi, unyakuzi, unyakuzi.
You seem to be neglecting, I mean, it's like we are not living here now.
Ni kana kwamba hatuishi hapa sasa.
You should also be talking to us about issues here.
Unapaswa pia kuongea nasi kuhusu masuala za hapa.
I want you to know
Nataka mjue
there is only one reason Jesus came.
kuna sababu moja tu ambayo kwayo Yesu alikuja.
Every other thing was there. Developments had come.
Kitu kingine kinginecho kilikuwapo, maendeleo yalikuja,
People, I mean, life was going on normally.
maisha yalikuwa yanaendelea kikawaida tu,
But one thing was lacking.
lakini kitu kimoja kilikuwa kinakosekana,
Eternity was lacking.
umilele ulikuwa unakosekana.
Eternity was lacking.
Umilele ulikuwa unakosekana.
And so when Jesus came,
Na kwa hivyo wakati Yesu alikuja,
he came because there was need for people to enter the kingdom of God.
alikuja kwa sababu kulikuwa na hitaji ya watu kuingia katika ufalme wa Mungu.
That was the problem.
Hiyo ndio ilikuwa ni shida.
And so, the main reason Jesus came
Na kwa hivyo sababu kuu ambayo kwayo Yesu alikuja
was to take us to the kingdom of God.
ilikuwa ni kutupeleka katika ufalme wa Mungu.
That was the main reason.
Hiyo ndio ilikuwa ni kusudi kuu.
And that's why when we come here to preach,
Na hiyo ndio sababu wakati tunapokuja hapa kuhubiri,
the main reason is to tell you about the coming kingdom of God.
sababu kuu ni kukuambia wewe kuhusu ufalme ujao wa Mungu.
Somebody listen to this.
Mtu sikiliza hii.
The main reason is to tell you how to enter the kingdom.
Sababu kuu ni kukuambia wewe jinsi ya kuingia katika ufalme.
And the Bible is very clear.
Na Biblia iko wazi kabisa.
As you seek the kingdom of God,
Unapoutafuta ufalme wa Mungu,
the other things shall be added. The other things you need right now to prepare for the kingdom of God, those ones will be given. God knows his part.
vitu vingine vinginevyo ambavyo unahitaji ili kuishi mahali hapa, hivyo utaongezewa. Mungu anajua sehemu yake.
That is why I expect a lot of discourse here on the coming Messiah, the rapture of the church, the second coming of Jesus.
Hivyo hiyo ndio sababu utarajia majadiliano mengi sana hapa kuhusu kukuja kwa Yesu, unyakuzi wa kanisa.
It is that life of hope.
Sio ni maisha ya tumaini.
Again, it is that life of hope.
Sio maisha ya tumaini tu.
It is that life of hope.
Sio maisha ya tumaini. Ni maisha ya tumaini.
That life of hope of the coming of the Messiah.
Hiyo maisha ya tumaini ya kurudi kwa Masia.
That is the life that if you live,
Hiyo ndio maisha ambayo iwapo utayaishi
it gives meaning to this one.
inapatiana maana kwa hii maisha ya kiasi,
A life of self-control, a life knowing
maisha ambayo unajua
that there is accountability after this life.
ya kwamba kuna kuwajibika baada ya maisha haya.
And so, that is what we are talking about.
Na kwa hivyo hiyo ndio tunaozungumzia hapa.
And I want to bless the Lord very, very much.
Na ninataka nimbariki Bwana sana sana
Very, very much for the opportunity to preach in the city.
sana sana kwa sababu ya nafasi ya kuhubiri katikati mwa mji.
And like I've also warned you several times,
Na vile tu ambavyo nimewaonyeni mara mingi sana ya kwamba hivi karibuni
very soon the rapture will take place
unyakuzi utatukia na
and we shall not continue with this.
hatutaendelea na hii.
And so these are the final, final moments of the preparation.
Hivyo hizi ndizo awamu za mwisho mwisho za maandalizi.
So now, I want to deal with what I call, because I know I promised severally to talk about the effects of the rapture in heaven and on the earth.
Kwa hivyo sasa najua ya kwamba nimeahidi mara mingi kwamba nitajadiliana kuhusu athari za unyakuzi kule mbinguni na hata hapa duniani.
But allow me, because I've really eaten into your time and I want my online listeners to really forgive me today. I'll preach very short.
Lakini naomba mniruhusu nitahubiri kiufupi sana, kwa kuwa tumechukua muda wetu mwingi sana, hasa sana kwa wasikilizaji wetu wa mtandaoni hapa.
I really beg for your indulgence.
Ninaomba uvumilivu wenu.
We will pay back tomorrow.
Tutalipiza kesho.
And so,
Na kwa hivyo,
before we enter into the effects of the rapture, both in this life and in the life to come,
kabla tujaingia kuhusu athari za unyakuzi katika maisha hapa chini na pia mbinguni na maisha yajayo, tena
again, before we look at the rapture
kabla tujaangalia unyakuzi na athari zake kwetu sisi hapa na pia mbinguni,
and its effects for us here and also heaven, I felt it was important just to look at some of the pillars, what I call the pillars of the rapture.
nilihisi kwamba ni vizuri niangalie sehemu zile nguzo za unyakuzi.
The pillars of the rapture.
Nguzo za unyakuzi.
So that would take me to the book of 1 Thessalonians 4, briefly for today.
Hivyo hiyo itanipeleka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 kifupi tu kwa leo.
1 Thessalonians
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4.
chapter number 4. It says here,
Inasema pale,
brothers and sisters,
lakini ndugu na dada,
we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind,
hatutaki msije mkajua kuhusu wale waliolala mauti, ili msihuzunike kama watu wengine wasiokuwa na tumaini,
who have no hope.
ambao hawana tumaini.
For we believe that Jesus died and rose again.
Kwa maana tunaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka tena.
And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him.
Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Mungu kwa njia ya Yesu atawafufua pamoja naye wale waliolala mauti katika yeye.
According to the Lord's word, we tell you that we who are still alive, who are left until the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep.
Kulingana na neno la Bwana mwenyewe, tunawaambia ya kwamba sisi ambao bado tuko hai, tutakaobaki hadi kuja kwake Bwana, hakika tutawatangulia wale waliolala mauti.
For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first.
Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu pamoja na sauti ya malaika mkuu, kwa sauti ya tarumbeta ya Mungu, na wale waliolala mauti wakiwa wanamwamini Kristo watafufuka kwanza.
And after that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
Na baada ya hilo, sisi tuliosalia hai bado tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawinguni ili kumlaki Bwana hewani, hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
And so we will be with the Lord forever.
Na kwa hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Now,
Sasa
I want to use this to just look at some of the pillars, some of the important issues of the rapture concerning this scripture before I get into the effects of the rapture on the earth and in heaven.
hivyo nataka nitumie maandiko haya kuangalia tu baadhi ya nguzo muhimu zaidi ya unyakuzi kabla sijaingia kuhusu majadiliano ya hatari za unyakuzi mbinguni na hata duniani.
Now, beginning from verse 15,
Hivyo kuanzia mstari wa 15 anasema,
he says, first of all, he stresses that this is the word of the Lord.
kwanza kabisa anasisitiza ya kwamba hili ndilo neno la Mungu.
And then he says
Na kisha anasema
that at the rapture,
ya kwamba katika unyakuzi, anasema
he says, from verse 14 actually,
kuanzia mstari wa 14 hata hivyo,
he says, for we believe that Jesus died and rose again, and so we believe that those who die in Christ Jesus, God will bring with Jesus together.
kwa kuwa tunaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka, kwa hivyo tunaamini Mungu kwa njia ya Yesu atawaleta pamoja naye wale waliolala mauti katika Yesu.
So the first thing he says is that at the rapture there will be resurrection.
Hivyo jambo la kwanza ambalo anasema ni kwamba katika unyakuo kutakuwa na ufufuo.
So that is one very serious effect.
Hivyo hiyo ni athari mojawapo ya maana kabisa. Unajua, katika maisha haya
In this life, resurrection is, you'd even call it spooky in a way.
ufufuo unaweza kusema kwamba ni ya kutisha kwa njia fulani, kwa sababu
Because we are not used to those who have died coming up again.
hatujazoea wale waliokufa wakirejea wakirudi katika maisha tena.
In fact, if you buried somebody last weekend,
Hata hivyo, iwapo ulimzika mtu Jumamosi iliyopita na kisha leo hii
and then today, you happen to meet that person in the street here,
ukutane na mtu huyo hapa kwenye barabara zetu hapa,
I don't know, it will mess you up.
sijui itakusumbua kabisa kabisa, itakusumbua sana sana.
It will mess you up. So resurrection is not a familiar issue in this life.
Hivyo ufufuo sio swala la kawaida katika maisha haya.
So one of the things that will happen on the earth, one of the pillars at the coming of the Messiah, is that there will be a resurrection.
Hivyo mojawapo ya nguzo ambazo zitatokea katika kurudi kwa Masia hakika ni ufufuo.
And he says, this resurrection is for those who believe in Christ.
Na hakika nasema ya kwamba ufufuo huu ni kwa ajili ya wale walioamini katika Kristo.
And then he says
Na kisha anasema
that for those who are alive,
ya kwamba kwa wale ambao wako hai,
because he has addressed those who are dead.
kwa kuwa amezungumzia wale waliolala mauti.
Then he says, what of those who have not died
Na kisha anasema, na je kwa usu wale ambao hawajalala bado katika kukuja kwa Masia?
at the coming of the Messiah? He said for them, he says
Anasema kwa wao, anasema
in verse 15, we who are still alive
katika mstari wa 15 ya kwamba sisi ambao bado tuko hai
will not go ahead of those who have fallen asleep.
hatutawatangulia wale waliolala mauti.
And then 16 he says, the Lord will come at that time
Na kisha 16 anasema ya kwamba Bwana atakuja katika wakati huo kwa amri kuu, kwa sauti kuu ya malaika mkuu na tarumbeta ya wito wa Mungu,
with a loud command, with the voice of the archangel, with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first.
na wale waliolala katika Kristo watafufuka kwanza.
Then we who are still alive will be caught up.
Kisha sisi ambao bado tuko hai
He introduces the word caught up.
tutanyakuliwa pamoja nao. Hili ndilo neno, kunyakuliwa pamoja na wao.
He says, we will be caught up.
Anasema ya kwamba tutanyakuliwa pamoja na wao.
I don't want to read any extra scripture,
Sitaki nisome maandiko mengine tena,
but there's a scripture in the Old Testament that we can refer to that really explains the meaning of caught up.
lakini kuna andiko katika Agano la Kale ambalo twaweza kurejelea, ambalo linazungumza sana kuhusu kunyakuliwa.
Maybe you can look at it tomorrow as we look on these pillars of the rapture.
Labda tutaiangalia kesho tunapozingatia nguzo hizi za unyakuzi.
Now,
Sasa
he says, we who are still alive
anasema kwamba sisi tulio hai bado
will be caught up together with them. Together with who?
tutanyakuliwa pamoja nao. Pamoja na kina nani?
Together with those who had already resurrected.
Pamoja na wale ambao tayari walikwisha kufufuka, walikuwa wametoka ardhini.
They have come out of the ground. For us, we are here on the ground.
Kwetu sisi tuko hapa juu ya ardhi.
So he said, for us, we'll be caught up.
Hivyo anasema kwetu sisi tutanyakuliwa pamoja na wao, tutapatikana
We'll be found together with them.
pamoja na wao.
Again, other scriptures will explain that later.
Mara tena maandiko mengine yataeleza hiyo zaidi hapo baadaye.
Tomorrow when we look at the book of Corinthians, just to explain how exactly does it happen.
Kesho tutakapoangalia kitabu cha Wakorintho, je, ni jinsi gani itakavyofanyika?
And then he says, we'll be caught up in the clouds to meet the Lord in the air.
Na kisha yuasema tutaungana pamoja nao mawinguni ili kumlaki Bwana.
And he says, so, and so we will be with the Lord forever.
Na kwa hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
So now listen.
Hivyo sikiliza,
He says there will be a resurrection
anasema ya kwamba kutakuwa na ufufuo ya waliokufa
of the dead and a catching up of those who are alive.
na kunyakuliwa kwa wale walio hai bado.
So this will make it a very, I mean, how do I describe it? It is an unusual, a very unusual time.
Hivyo huu utakuwa ni wakati usio wa kawaida kabisa,
Because you can imagine
kwa sababu naweza tu kuwazia
all of a sudden the tombs open.
ya kwamba ghafla bin vu makaburi yanafunguka.
I am sure some people will run away.
Niko na uhakika watu wengine watatoroka,
Because I just imagine
kwa sababu nawazia tu
we have a burial place for this city just a few kilometers from here. It's called Kiplombe.
tuko na makaburi kwa ajili ya mji huu makilomita chache kutoka hapa, inaitwa Kiplombe.
And I'm imagining, because there are people who live around there.
Na ninawazia tu,
We want even to build, we want to expand the big hospital here in that place.
kwa sababu kuna watu ambao wanaishi katika mazingira yale, kwa kuwa hata tunatarajia kuhamisha hospitali hii kubwa kupelekea upande ule,
And then all of a sudden it is dust in the air around that cemetery.
na kisha ghafla bin vu mavumbi hewani hapo kuzunguka hapo makaburini.
I don't know how they will pick it.
Sijui wataichukuaje,
And the phones that will be called. Something is happening here at the cemetery.
ya kwamba atakapatikana kwamba kitu kinafanyika hapa makaburini.
So that makes it a very unusual, a very, very unusual happening.
Hivyo hiyo
A very, very serious thing.
inaifanya kuwe tukio lisilo la kawaida, kitu cha kumaanisha mno.
It's almost a terrible happening.
Hata hivyo ni kama tukio la kutisha.
So that will happen on that day.
Hivyo hiyo itafanyika katika hiyo siku.
And then some of us who are alive here,
Na kisha baadhi yetu tulio hai hapa,
he says they will be caught up.
anasema kwamba watanyakuliwa.
So I summarize it like this, that some people will be missing on that day.
Hivyo ninaiweka kwa muktasari jinsi hii, ya kwamba katika hiyo siku watu wengine watakosekana,
Some people will not be found.
watu wengine hawatapatikana,
And social media will be awash with lost, lost, lost.
na mitandao ya kijamii itakuwa imejawa aliyepotea, aliyepotea, aliyepotea.
And probably in your prime time news, they will be lost, lost, lost.
Na hata hivyo, hata wakati wa habari zenu kutakuwa na habari kwamba amepotea, amepotea, amepotea.
I'm also sure that the police stations and the administration offices will be reports lost. This is the ID. This is the photo. Lost.
Ya kwamba na hakika ya kwamba hata vituo vya polisi kutakuwa na ripoti ya kwamba hii ndio kitambulisho chake, picha yake ndio hii, amepotea, amepotea.
And there will be theories probably
Na pia kutakuwa na nadharia hata hivyo
that probably the aliens have come, the UFOs have come and have picked people.
ya kwamba viumbe vya kigeni vimekuja na vimechukua watu.
So, no wonder after that it requires somebody to sew all of this together for those who are worried. People will be worried. There will be too much stress on that day.
Si ajabu ya kwamba unahitajika mtu uweke hii pamoja, watu watakuwa na wasiwasi katika hiyo siku.
You can imagine the report from that home. Somebody's lost. The neighbor is also saying somebody's lost. Somebody else is saying somebody's lost. People are missing.
Unaweza tu kuwazia ripoti kutoka ile boma, kutoka ile boma ingine, watu wamepotea, watu watapotea katika hiyo siku.
So he says this will happen.
Hivyo anasema hii itafanyika.
One of the effects,
Mojawapo za athari,
we are almost speaking about effects, but it's one of the happenings, the main happenings for that day,
mojawapo za tukio kuu za hiyo siku
is that people will not be found.
ni kwamba watu hawatapatikana hiyo siku.
The other thing he says
Kitu kingine ambacho anasema ni kwamba katika hiyo siku
is that on that day, the Lord Jesus will come down.
Bwana Yesu atashuka chini.
And he says very clearly,
Na anasema waziwazi, anasema
he says, after that we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
baada ya hilo sisi tulio hai bado tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawinguni ili kumlaki Bwana hewani.
So he's saying there will be a meeting in the air.
Hivyo anasema kutakuwa na kukutana hewani,
There will be a meeting in the air
kutakuwa na kukutana angani
with the Lord.
pamoja na Bwana.
In other words, you can see that the Lord will not come down here.
Kwa maneno mengine, unaweza kuona kwamba Bwana atashuka hapa chini.
That's why this day is very different with the second coming of Christ.
Na hiyo ndio sababu siku hii ni tofauti sana na kurudi kwa pili kwa Kristo,
Because there is no indication in Scripture.
kwa sababu hakuna ishara yoyote katika maandiko.
Scripture does not point anything on the Lord stepping down on that day.
Maandiko haisemi chochote kuhusu Bwana kukanyaga hapa chini,
But Scripture says that the Lord will be in the air.
lakini maandiko yasema kwamba Bwana atakuwa angani.
And then he says,
Na kisha anasema
the Lord will come down, but will not step here.
Bwana atashuka chini, lakini hatakanyaga hapa chini.
And then he says, when we join together with the rest dead,
Na kisha anasema tunapokuungana pamoja na wale waliofufuka wakiwa wamekufa, anasema
he says, we will meet the Lord in the air.
tutakutana na Bwana mawinguni.
And the other thing he says, from that time we shall always be with the Lord forever.
Na kitu kingine ambacho anasema Ya kwamba tangia wakati huo kila wakati tutakuwa na Bwana daima milele.
He's saying that after that meeting in the air,
Anasema ya kwamba baada ya kukutana huko hewani, tokea wakati huo kuendelea,
from that time, when the Lord goes with us, goes to heaven, I would say,
wakati Bwana anaenda mbinguni, naweza sema hata hivyo, tutakuwa pamoja na yeye.
we will be with him. When he comes after the 7-year tribulation, we will be with him.
Wakati atakuja baada ya miaka 7 ya dhiki, tutakuwa pamoja na yeye.
When he reigns 1,000 years, we will be with him.
Wakati atatawala miaka 1000, tutakuwa pamoja na yeye.
And when the eternity now begins, we will be with the Lord. That's what he's saying.
Na wakati milele sasa unaanza, tutakuwa pamoja na hicho ndicho anachosema.
So he says, those of us who will be blessed enough to be with the Lord,
Hivyo anasema, wengine wetu tutakaobarikiwa sana kukuwa pamoja na Bwana katika hiyo siku,
on that day, he says we shall always now be with the Lord. There is no more separation.
anasema kwamba kuanzia wakati huo tutakuwa na Bwana milele, hakuna kutengana tena.
Any other event taking place that the Lord does, any other event taking place that involves the Lord, after that day, we will always be with the Lord.
Tukio lolote lile lingine ambalo linamhusisha Bwana, tutakuwa pamoja na Bwana.
And so,
Na kwa hivyo
I want to stop it there for now,
nataka nimalizie pale kwa ajili ya leo,
because I've promised that today,
kwa sababu niliahidi kwamba leo hii
I just want to do it short like that.
nataka nifanye kwa ufupi tu jinsi hiyo,
But I promise you I will repay the time tomorrow.
lakini nawaahidi kwamba nitalipiza huo muda ambao sijatumia kesho,
Because I know that there are some of you here who are very faithful. You are always here waiting to partake of your lunch hour soul food here.
kwa sababu najua kwamba kuna baadhi yenu hapa ambao mko waaminifu sana, kila wakati mnangojea ili kushiriki chakula chenu cha kiroho cha mankuli ya mchana mahali hapa.
And I also see here online you are 105 watching live. That is not a small number.
Na pia naweza kuona hapa kupitia kwenye mtandaoni zaidi watu 105 wanatazama moja kwa moja, sio idadi ndogo hiyo.
Rebecca Moses, thank you. You're following from Kiambu County.
Rebecca Moses, asante sana, unafuatilia kutoka kwenye jimbo la Kiambu.
Danson Mwangi, Brian Kiprop, Victor Macharia, Rahab Wamaida, thank you.
Jackson Mwangi, Brian Kiprop, Victor Macharia, Rahab Wamaida, asante sana.
Anyanga Jairus, you're following.
Anyanga Jairus pia unafuatilia.
Albert, Senior Pastor Albert, you're following.
Mchungaji mkuu Albert unafuatilia.
Miriam, you're following.
Miriam unafuatilia.
Lydia, you're following there in Tanzania.
Lydia unafuatilia toka kule Tanzania.
Daniel, you're following from Kisumu City. I really wanted to call you, please.
Daniel unafuatilia kutoka mji wa Kisumu. Ningependa sana kuwaiteni.
Daniel Ironi, please get time and call me kindly.
Daniel Ironi, pata nafasi unipigie simu.
And then also we have Francisca, you are following from Turkey.
Pia kuna Francisca unafuatilia kutoka Uturuki.
John Dirango, you're following. Annie Chin from Malaysia.
John Dirango unafuatilia. Annie Chip kutoka Malaysia.
Stephen Moses Mugambi.
Stephen Moses Mugambi
And Marceline Mukara.
na Marceline Mukara, Millicent Onyango, Winnie Sing'oei, Bila Hasava, Shadrach kutoka Jerusalem, Brenda Jelagat unafuatilia.
Millicent Onyango. Winnie Sing'oei. Bilha Sava. Shadrach from Jerusalem. Brenda Jelagat, you're following. Ruth, you're following from the Gulf.
Ruth unafuatilia kule kwenye Ghuba.
Shivanga from Nairobi.
Chiranga kutoka Nairobi.
Elizabeth, you are following from Dammam, Saudi Arabia.
Elizabeth unafuatilia kutoka Dammam, Saudi Arabia.
And we also have Amina, you're also following.
Pia tunaye Amina unafuatilia pia.
We have Inspector Ngugi, you're following.
Tunaye Inspector Ngugi unafuatilia.
And then we also have, this is Peterson Momanyi.
Pia tuna huyu Peterson Momanyi unafuatilia pia.
And this is Simon Kibet, you're also following.
Na huyu ni Simon Kibet pia unafuatilia.
Joyce from Saudi Arabia, you're following too.
Tuwe kutoka Saudi Arabia unafuatilia pia.
Mina Cherono, you're also following.
Amina Cherono unafuatilia.
And then Pauline Wekesa, you're following.
Na kisha Pauline Wekesa unafuatilia.
Kiptui, you're also following.
Kiptui pia unafuatilia.
Maureen Mulati.
Maureen Mulati.
And then our Burnt Forest Bishop Jackson, you're following.
Na pia Burnt Forest Askofu Jackson unafuatilia.
Arusei, you're following from Kaptagat.
Arusei unafuatilia kutoka Kaptagat.
And this is also just a few that I can manage to read here
Wachache tu ambao naweza kusoma hapa
in this short time span.
katika kipindi hiki kifupi.
But I see you came in your numbers. I promise you tomorrow I will pay back the time that is wasted.
Lakini naweza kuona
We want to bless the Lord that all of you have followed.
Kutoka Nairobi. Tungependa kumbariki Bwana kwamba nyote mmefuatilia.
Dickson Magina from Dadaab Refugee Camp in Kakuma.
Dickson Magina kutoka kambi ya wakimbizi kule Dadaab Kakuma.
And then, no, Dadaab is not in Kakuma really. Dadaab is in, is it Mandera? Dadaab is another one. Kakuma is also another one.
Kutoka Dadaab.
Thank you so much.
Hivyo unafuatilia kutoka kwenye kambi ya makimbizi kule Dadaab. Asante sana sana.
And you say the message has blessed you.
Na unasema kwamba ujumbe umekubariki.
And I have asked for your indulgence. Tomorrow I'm there.
Na nimeomba kuwa radhi kwa ajili yenu kwamba kesho nitakuwa mapema.
Let me pray before I release you, our online team.
Wacha niombe kabla sijawatilieni
Father, in the most glorious name of Jesus, Lord, I appreciate you for these people.
Baba, katika jina la Yesu, Bwana, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa.
And I ask you that you continue to bless them as they follow this, and you may use this to prepare us for the coming of the Messiah.
Na ninakuomba ya kwamba uzidi kuwabariki wanapofuatilia hii, na ya kwamba utumie hii kutuandaa kwa ajili ya kuja kwa Masia.
I have blessed on my listeners. Give them peace.
Nimewabariki wasikilizaji wangu kwa amani.
Bless their jobs, their workplaces, their endeavors in this life.
Bariki kazi zao na mahala pao pa kazi, kila chochote ambacho wanahusika katika maisha haya, na uwalinde na uwatwalie katika jina kuu la Yesu.
And protect them and provide for them in the mighty name of Jesus. So it is.
Na hivyo ilivyo.
Amen and amen.
Amina na amina.
And so thank you so very much.
Hivyo asanteni sana sana
The online listeners, the Lord bless you for being faithful.
wasikilizaji wetu wa mtandaoni. Bwana wabariki kwa uaminifu.
Remember to like and subscribe.
Kumbukeni kupenda na hata kusubscribe.
We are building a powerful channel on the social media. We are live on TikTok. We are live on Facebook. We are live on YouTube. We are also live on Instagram.
Tunajenga chaneli yenye nguvu kabisa. Tuko moja kwa moja kwenye TikTok, tuko moja kwa moja kwenye Facebook, tuko moja kwa moja kwenye Twitter, na tuko moja kwa moja kwenye Twitter.
And very soon we shall also be live on Telegram
Na hivi karibuni tutakuwa moja kwa moja kupitia kwa Telegram pia,
and the other channels, trying to reach you.
na zile channel zingine tukijaribu kuwafikia,
That as you look at the postings of this life, so much stress, so much death, so much whatever, you may also find some food that there is hope. The Messiah is coming for his believers.
ya kwamba unapoangalia matukio ya maisha haya, ya kwamba kuna vifo, kuna vitu vingi sana, lakini wewe pia uweze kupata chakula la tumaini ya kwamba Kristo atakuja kwa ajili yako.
The Lord bless you as we leave you.
Bwana wabariki tunapoachia.
Thank you.